Basi hivyo twende nyumbani kwako, niangalie chochote kinachonihusu. Naondoka nacho.
Mzee, naomba mzee, siku moja tu mzee wangu. Mzee wangu nikuachie.
Taarifa yako, mimi nitaolewa na mtu mwenye pesa tena mwenye mali zake.
Nini? Ah, nimesema hivi, achana na mimi bwana, mimi naweza nikakufanya kitu kibaya kabisa. Umeshaniharibia maisha yangu mpaka sasa mimi na maramani ramani baada ya kugongwa na gari. Ah, naona tu nazidi kunivuruga.
Vipi dogo, mbona unaongea na simu kwa ukali?
Ah. Si yule mwanamke bwana. Yule mwanamke kule kwenye ile nyumba kule Mama Ima bado tu anaendelea kunifuatilia, sijui hata namba yangu kaitoa wapi.
Hebu sikia. Block hiyo simu.
Ah, kwa hiyo hilo wazo bwana, mimi inabidi hii namba ni block. Wazo zuri kabisa.
Sasa umesikia?
Naam.
Kabla ya yote, ngoja kwanza nifike hapo magengeni kwanza niende nichukue mazaga mazaga hapa tuje turekebishe.
Basi itakuwa ni vizuri sana basi.
Basi poa.
Haya poa.
Jioni.
Haya, ngoja mimi nijilaze kidogo hapo. Kidogo naona kichwa kama kinauma, si unaona marama bado hajapona.
Najua.
Haya poa.
Wewe tulie.
Haya.
Hasa rafiki yangu.
Eh bwana.
Bwana kule ulikonionyeshaga nilikuja. Nilikuja lakini cha ajabu sikukuta.
Okay. Ni kweli mwanangu pale nilitoka, lakini da kwenye kutoka pale kuna changamoto ambazo ziliingiana za sintofahamu.
Ndio.
Ila ninachomshukuru Mungu saizi kuna sehemu nipo sasa hivi.
Lakini ukikuangalia hivyo sio kawaida yako. Vipi hilo dude tena?
Ah, mwanangu ndio maana nimekwambia kidogo kuna mambo ambayo yaliingiliana, lakini nilivyotoka pale bwana kuna matatizo ambayo yaliingia.
Unatisha wengine.
Kwa hiyo tukiachana na hayo matatizo sasa hizi mimi naenda na muda mwanangu.
Ndio. Ndio.
Labda tu nikuelekeze sehemu ambapo utakapofanyaje, utakaponikuta.
Nitakukuta.
Maana mara ya kwanza ulienda kule ukawa umefeli. Mara ya pili mwanangu, hii na imani utakuja kufeli.
Nilikukosa kweli.
Kidogo kuna matatizo ambayo yalinipata mpaka hii bandage. Kwa hiyo nikianza kukuelezea mwanangu nitachelewa bure. Sawa?
Basi usijali, wewe nielekeze hiyo sehemu, mimi kesho nitakuja mapema sana.
Eh mwanangu, kuna hii njia mwanangu hii ambayo inakunja hivi. Ukishafika pale kwenye ile ambapo na taifa ita jumba la dhahabu, sawa?
Ndio, ndio.
Utashuka kwa chini hivi, kuna roji fulani ambayo kwa maeneo pale ambayo ile ambayo ina nani imepakwa rangi nyeupe, rangi nyeupe.
Ndio. Nazifahamu hizo ndio.
Utakunja hivi mwanangu, kuna nani pale kwenye ukuta pale wameandika Ndado Boy Camp.
Ah, pale napajua vizuri sana.
Ukishafika pale pale mwanangu, gonga kwenye ile gate mwanangu.
Ndio.
Pale ndo kuna mshikaji ambaye nipo naye pale.
Kweli.
Eh mwanangu, ukifika pale tu angalia Ndado Boy.
Mwanangu, usije ukanifelisha tena.
Eh mwanangu, siwazi.
Usije ukarudia.
Tuko pamoja jamaa, ngoja niende na muda.
Basi poa mwanangu.
Usijali mwanangu.
Haina noma.
Pamoja sana.
Poa, safari njema.
Haya.
Suzi. Suzi. Mambo.
Safi mzima.
Mzima kabisa, sijui wewe.
Niko poa, niambie.
Safi kabisa, namshukuru Mungu huko.
Nipo.
Bwana, na habari mpya.
Habari mpya tena. Shemeji yako na wewe tena habari mpya gani?
Eti itakuwa vizuri tukisogea hata pembeni hapo tuongee.
Haina shida, sana.
Hapa. Yaani shemeji, unajua nini? Hii dunia kweli Mungu yupo. Mimi nimeamini Mungu yupo. Unajua kwa nini nakwambia hivi? Wewe amini mimi nimekutana na Peter kwa macho.
Wewe, Pita, umekutana naye?
Peter ndio nimekutana naye.
Usiniambie shemeji bwana.
Sikutanii shemeji, nimekutana na Peter.
Hebu niambie.
Ila anaonekana kama ana bandage hivi kichwani.
Bado?
Kuna kitu kilimsibu kidogo. Ila yuko vizuri, yaani hajaumia sana, yuko vizuri. Lakini alichoniambia kesho Jumatano kesho, naomba mguu wako mguu wangu, twende kwa Peter tukamwone Peter.
Ndio. Ah, sawa.
Usijali, yani kasema tuwahi tuzingatie muda, asubuhi kesho.
Sawa.
Basi sawa shemeji.
Ah, haya poa shemeji.
Basi usijali, wewe uwe na safari njema.
Haya poa.
Haya poa.
Yatapita yana mwisho.
Karibuni sana, hapa ndo nyumbani.
Ndio.
Asante.
Na huyu hapa mnayemuona hapa ndo brother yangu anaitwa George.
George.
Ukipenda mwite Rastaman.
Sawa.
Karibuni sana mjini.
Asante kabisa.
See.
Labda nikukuta leo toka huko kwenye mazingira yako.
George, unajua?
Nilikuwa nakujua basi mengi hapa, ndio maana nimekaa hapa tunawashangaa sasa mtaani.
Basi utatujua tu, usijali.
Kwa hiyo brother ndo uko naye sasa.
Saizi bado nipo naye, maana si unajua mara ya kwanza kuna sehemu nikuelekeza kule, sijui kama ulikuwa umeshawahi kwenda.
Ni kweli, yani kule niliwahi kwenda, lakini kitu nilichokutana nacho. Kwanza kuna dogo fulani pale mfupi mfupi, sijui anamuita Ima.
Dogo Ima ya.
Akaniambia yule mbona alishatoka vizuri lakini hakutoka kistaarabu, yani kuna shida ilitokea. Lakini dogo alinificha. Unaona?
Da.
Sasa nashindwa kuelewa ilikuwaje.
Yeah, of course ni story ndefu lakini da. Ni story ndefu kabisa.
Vipi na hizo alama, mbona kama umeumia?
Na hizi alama ya ni moja kati ya hicho kwa kilichotokea bwana, labda tu nisiwafiche kwa sababu nyie ni rafiki zangu.
Ni kweli hautakiwi kutuficha kabisa.
Yeah, of course bana, kwa kifupi nitaenda tu kwa kifupi.
Ndio.
Kipindi kile nilipofukuzwa pale shuleni sikuwa na sehemu ya kwenda.
Ndio.
Kwenye kuzunguka zunguka hapa na pale ndipo nilipokutana na mama fulani hivi akawa amenisaidia. Lakini sasa iliponifikisha pale nyumbani kuna sintofahamu ambazo zilitokea.
Ndio. Ndio.
Moja kati ya hizo sintofahamu, yule mama alikuwa ananitaka, yani anataka kunitumikisha kimapenzi.
Yaani alitaka kufanya kama yaani uwe unashughulika naye kimapenzi.
Ya kama hivyo. Kwa hiyo bana, kwa upande wangu nilikuwa ni mtu wa kukataa, lakini sasa ndio hivyo, kwa sikuwa na mbele wala nyuma, sikuwa na msaada mwingine, ndipo alipoanza kunitishia. Mwisho wa siku ikawa siku moja nikawa nimetoka naye, lakini cha ajabu ndio hivyo, kuna binti ambaye alikuwa yuko pale muda wote alipokuwa amenipeleka kule, kwa sababu alikuwa ananitumikisha kinguvu, akampigia simu bosi wake, bosi wake ndipo alipokuja.
Ndio.
Lakini baada ya kuja pale bwana, ndipo alipokuja kunichomoa yule binti, akawa ameniambia bwana, kimbia, amekuja kwenye nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha kutoka pale nikawa nakimbia kuangaza huku na huku, ndipo nilipogongwa na gari. Kwa hiyo kwenye kugongwa na gari ndio kama hivi unavyoona hizi alama alama hizi haijaisha. Hapo kwenye mkono kuna alama zingine ambazo ziko hapa. Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu mpaka saa hizi niko sawa. Siku ile ile Mungu akawa ameagiza malaika ambaye ndio huyo hapa brother yangu ndiye aliyenisaidia akanipeleka hospitali, kila kitu kikawa sawa. Kwa mpaka saa hizi niko naye.
Pole sana mwanangu.
Asante bwana, ndio hivyo ashatokea, cha kumshukuru Mungu mpaka saa hizi mimi ni mzima.
Ndio, hilo ni jambo la kushukuru Mungu kwa kweli.
Aisee,
Kama uko salama, ni jambo la kushukuru.
inabidi umshukuru Mungu sana.
Na hilo yenyewe ni kweli, maana ukiangalia mpaka sasa hivi nipo tu kama unavyoelewa, nimeshamaliza shule, kwa hiyo mwenyewe itabidi niende kwa mama. Si unajua kama mama mwenyewe anajua kama niko shuleni, lakini ndio hivyo niko mtaani. Ndio ratiba nilizokuwa nazo, ikiwezekana niende kwa mama nikakae na mama tuangalie ratiba zingine kama ni kulima.
Ndio. Kwa hiyo unataka uende kijijini ukipata nafuu hapa, unaenda kijijini?
Nitaenda kijijini, nataka niende kijijini.
Oh.
Aisee. Kwa hiyo brother huyu ulikuwa unajuana naye kabla ya hapo?
Hapana, sikujuana naye.
Kwani alitokea tu kukutendea wewe msaada.
Of course kama hivyo.
Aisee, kijana una moyo mzuri sana, ubarikiwe.
Sasa brother.
Dada yangu,
Abe.
kila mtu huwa hana moyo wa chuma, ila binadamu ana moyo
Ndio.
Kwa kumsaidia.
Kumsaidia mtu kweli.
Ndio, umefanya jambo zuri.
Unajua ukiwa na moyo ule wa kutu, basi hata ukimkuta mwenzako yule hata kama kadondoka tu njiani, hata kumtaki kumuuliza nini kilichomsibu, inakuwa sio vema.
Eh. Ah.
Itabidi sasa hata kama ukimkuta kadondoka pale, unamuuliza ndugu yangu, vipi, umefanyia au kitu gani ambacho kinachokusibu mpaka uko kwenye hali hii?
Mm. Ndio. Ah, sisi tunashukuru kwa kumsaidia ndugu yetu jamani.
Dogo,
Brother, asante sana.
au usijali, usijali
Shukrani.
Asante sana brother.
sana, maana huyu ni wa kwangu sasa hivi yuko tu hapa wenyewe kama
Asante. Basi ni ndugu tu tayari, ni kitu kimoja. Tayari.
Shakuwa ndugu.
huyu bwana, hata kama akiondoka akienda kijijini, nitabaki kuwa mpweke sana.
Shakuwa ndugu sisi. Eh. Ah, tunapeleka hadi kwao.
Bwana, kwanza siku hiyo kwanza mimi nikifika kuja kufunga ndoa, dadiki asinikose kabisa, maana akinikosa aisee, nitakuwa sasa, nitaona sasa huyu ndugu yangu kweli kananitendea wema.
Ndio. Ah, hautakosekana wewe. Lazima utakuwepo. Ah, bwana.
Kweli, jambo la kumshukuru Mungu.
Sisi tunawahi hapa, tumefika tunataka kuondoka.
Ah.
Eh.
Basi sawa, hamna shida bana.
Tumekuja kujulia hali.
Karibuni sana.
Kwa sababu brother, hiyo yani toa shaka, tupo pamoja, tutakuwa tunaonana.
Au sio? Sawa ndugu zangu, ni karibuni sana.
Ah.
Usijali brother.
Haya.
Sasa mwezi kutulia hata kidogo tu, mnywe hata maji hata chai.
Eh. Ah, sisi tushakunywa huko huko.
Umeona sasa mambo yenu haya.
Brother, siku nyingine usijali.
Kweli.
Basi poa.
Haya poa jamaa.
Brother, asante sana kwa kumtunza
Ah, pita ndani basi.
Haya basi
ndugu yetu.
Fresh.
sana sana sana.
Haya.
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 Ndio marafiki zangu sana ambao tunasoma nao.
Mimi najua labda dogo huyo labda nilikuwa shemeji yako.
Au nao ni marafiki bana, wewe usijali.
Kumbe na huyo dogo bado anasoma.
Au yani hao tushamaliza, yani washamaliza shule. Kwa hiyo mimi kipindi kile baada ya kufukuzwa mimi niliingia mtaani. Wao walikuwa marafiki zangu, ila mpaka saa hizi ninasema ni marafiki zangu kwa kuwa bado tunaendelea kujaliana kujuliana hali kama hivyo.
Basi sawa, haina shida.
Haya, basi brother, labda mimi nilikuwa nataka nipige mazoezi nizunguke zunguke hivi. Kwa kama utojali nikazunguke kidogo.
Hali yako imeshakaa sawa kweli?
Angalau kwa sasa hivi kusema kweli.
Ukasema angalau angalau tena urudi tena huko hospitalini rafiki yangu tena ikawa balaa lingine.
Hamna brother, usijali, sikawi inafika tu hapo dukani mara moja nini.
Basi sawa, nenda kachukue tu mazagazaga alafu tuje turekebishe.
Haya poa, hamna neno.
Sawa? Haya.
Haya.
Kwanza nitangulize samahani sababu ulikuwa na kazi zako, umeona bwana, nikaona nikuombe mara moja nikulete hapa chimbo tuweze kunena mawili matatu. Umeona bwana, lengo la kukuita hapa, unajua Susan, tokea siku ile nimekuona kule kwa mzee Ndumbi, yaani kuna jinsi nilivyojihisi, nilisikia furaha sana. Alafu isitoshe, unajua sisi wanadamu tumeumbiwa upendo, eh? Umeona? Kwa hiyo upendo huu sawa, nataka ni ubadilishe sawa, nianzie kwako. Umeona bwana, kusema kweli, yani nisizunguke sana, nisiwe na maneno mengi sana. Mimi wananikosha sana kila ninapokuona, sawa, huwa wananikosha sana yani. Kwa ujumla, yani na mapenzi ya dhati na wewe, nakupenda yani. Umeona bwana,
Naomba nikwambie kitu kimoja.
ndio
Mimi mbona tayari na mtu wangu?
una mtu wako.
Eh, tayari na mpenzi mimi na mtu wangu.
Kuwa na mtu wako sio sababu, kwa sababu hata mimi unavyoniona hapa, mimi na mke wangu tena ni ndoa. Umeona bwana, ni ndoa ninayo.
Kwa hiyo una mke. Sasa mimi unataka nipeleke wapi?
Sasa nikupeleke wapi vipi? Kwani mke wangu mimi namweka wapi? Wewe mke kitu gani bwana? Unajua kuna time inafika mke naye anakuwa soma.
Kitu gani? Yaani wewe ndio umemuoa, kwa hiyo mimi utanichezea, utaniacha.
Aliko
He, we binti, unafanya mume wangu? Wewe, nakuuliza unafanya mume wangu? Eti.
Unaniuliza, muulize mume wako eh?
Kwa hiyo mume wangu, dharau zote unazoniletea nyumbani kwa sababu ya huyu malaya huyu.
nisikilize.
Wewe usiniite mimi malaya wewe dada. Usiniite malaya wewe mama mtu mzima kwanza.
Wewe tena naomba unyamaze wewe. Nitakukata makofi ya binti wewe.
Unikate, nimefanyaje?
Hivi unajiamini nini kwanza binti?
Mwenye makosa ni mmeo huyo alonifuata.
Ha?
Sijamfuata mimi.
Yaani wewe shwari ni mkubwa wewe.
Shahidi mkubwa umlizishe mmeo ndio maana anifuata mimi.
Yaani wewe mwanaume wewe, sasa tuko mazani nyumbani.
Sasa sikia, nisikilize kwanza.
Sitaki maelezo, sitaki maelezo nakwambia.
Nisikilize basi mke wangu na wewe.
Nikusikiliza nini wewe?
Huyu alikuwa ni mpita njia.
Nikusikiliza nini? Mpita njia.
Namuelekeza kwa Mwakasege.
Oh,
Anaenda kuombewa huyu.
aenda kuona kwa mimi sina akili, si ndio hivyo eh?
Sasa kumuelekeza mtu njia kuna shida gani?
Sasa sitaki maelezo. Tutoka na nyumbani.
Usinifanyie hivyo bwana. Ah.
Ovyo.
Ni mtu nyumbani.
Vipi kwanza, mbona hamna hata salamu?
Mmoja kuandaa taarifa za kaka ambaye hana akili, kakako mkubwa. Kakako yani anafanya mambo ni ajabu.
Shemeji, nisikilize kwanza.
Nisikilize nini?
Mbona kama na mimi unataka kunivunjia heshima?
Nisikilize, Nisikilize.
Kwani mimi nimekufanyia?
Nimekuja kukuambia kakako kila siku yaani kila siku yaani ni sio matukio tukio tu. Mara apita na wake zake, mara afanya nini, mimi sasa nishachoka. Sio, unanielewa?
Sasa shemeji,
Tena ikiwezekana umfikishie taarifa kakako kama yaani naomba umfikishie taarifa. Unanielewa?
shemeji, hebu ngoja nisikilize kwanza. Kwani umeshindwa nini kumwambia mwenyewe?
Na namwambia sasa atakuwa nielewa dada, wewe ukimwambia wewe utakuelewa. Mimi anielewe, nisikie nikwambie.
Unajua nini shemeji? Haya ni maisha. Na nyinyi hapo ni wanandoa. Sio vizuri eti kunifuata mimi, yani ni vema kama ungeweza kumuita blaza, ukakaa naye ukamwelekeza, bwana, mambo unayofanya sio mazuri. Sasa unavyonifuata mimi, kama wewe unashindwa kumwambia blaza, sasa mimi nitawezaje? Na unavyomfahamu kaka alivyo mkali, asije akanipiga mimi bure.
Kama nimeshamwambia nimeshachoka, ndio maana nimekuja kufikishia taarifa mdogo wako. Sasa nasemaje? Kaka sikalianzisha, mimi nitalimaliza.
Sikia nikwambie shemeji.
Sina muda na wewe.
Nenda mtajuana wenyewe huko, mimi usinitishie bwana. Kwani wakati mnatongozana mimi nilikuwepo? Usinichanganye bwana. Nenda huko.
Yatapita yana mwisho.
Mwanangu sasa hivi feki zinamzuka yani hata sio kali kama zamani.
Mwanangu hapo mbona tangia umekuja hapo nakuona tu sikuelewi na mawazo gani chali yangu.
Acha mwanangu. Sasa mwanangu fresh hata feki tena.
Cheki unavyotupa ganja zako kiovyo ovyo mwanangu.
Mwanangu acha.
Sawa.
Dogo vipi?
Uishika mwanangu.
Afuache usenge wadogo.
Sio hivyo bro, mimi
Wewe chali.
Sasa wewe si bado dogo hivyo unavutaje na wewe vitu kama hivi?
Wewe tembeza kushebu piga dembe kwanza.
Sikiza bro, hivyo vitu kuvuta mbona hata wewe mwenyewe bado dogo bro.
Piga dembe. Alafu dogo sogeza, alafu sikia dogo, hebu pita hivi.
Oa bro, vipi oa?
Pita hivi chali yangu unajifanya panya road wewe.
Dogo anazingua huyu.
Sema nini bro? Acheni ubora nyie kama mbwa tu mtakufa mapema.
Ha?
Nenda kazo chali.
Dogo bwana. Ukanitibua huyo acha.
Oya, alafu sikia mwanangu. Huyu dogo kwanza katoka wapi?
Kwa babu namjua mimi.
Baada ya kuniletea machali ambayo mimi siwaelewi hapa mtaani
Nimekuja naye hapa mwanangu bwana, kama vile unanirushia na wewe.
Sio nakurushia na mimi mwenyewe nimekuja kukuchenjia dogo.
Dogo anizingue na wewe tena unizingue.
Alafu sikia dogo, sio unaniletea watu kijiweni kwangu ambao siwajui wewe.
Nimekuja naye brother bwana, kama vile na wewe unazingua uelewe.
Yaani mimi nakuchenjia kweli. Sio utani yani.
Dogo kaja mwenyewe dogo, angalia sasa mpaka tunadondosha hata nani.
Sio kaja mwenyewe, cheki unavyodondosha manani yako yani.
Odi. Kamuka.
Karibu kaka. Wewe sister vipi?
Safi tu.
Mbona unakuja kinyonge hivi?
Kaka, mume wangu ananinyanyasa mimi. Kila siku ananipiga tu mimi. Kosa simkosea, ananipiga tu. Ah, kaka napata tabu sana. Basi leo inafanyaje? Jana karudi usiku kanipiga, kalewa ananipiga. Haitoshi bwana namkuta wanawake huko barabarani, lakini nikienda tu nikisogea pale ananipiga. Mimi naishi hivi kaka?
Anza hizi lini hizo tabia?
Mimi hata sielewi kabadilika lini.
Wewe mwanaume wako yuko nyumbani?
Ndio yupo.
Sasa ngoja niingie ndani hapo. Chapu chapu hapo nibadilishe nguo afu tuondoke. Nyanyuka twende.
Wewe sister, mimi kidogo na mambo mengi. Vipi dada?
Safi, hujambo?
Sijambo, ila da nimepita pita hapa nimekuja kukupenda.
Ha? Jamani, makubwa. Yaani wewe mdogo wangu unipende mimi dadako? Una kichaa?
Iza nikwambie sasa hivi mapenzi hayana mkubwa, hayana mtoto wala.
Makubwa. Wewe unipende mimi?
Ndio.
Kwa hiyo yaani umeshanitamani tayari, umenitamani.
Kwanza dada unanionaje? Mimi sio mtoto.
Sasa tuache mambo mengi. Cha kukushauri mdogo wangu, kasome, sawa? Huu muda uliokaa hapa na kupoteza muda, ungekuwa tayari umeshajisomea. Umenielewa? Alafu kaogeshwe, wewe bado mchafu sana. Umenielewa?
Iza mimi hata kwa mganga nitaenda.
YATAPITA yana mwisho.
Niacha. Umeenda wapi? Hivi unavyohisi mimi mapenzi yangu mimi na wewe yanaweza kukatishwa kwa ajili ya mtu mmoja? Sasa kaa ukijua kokote Pita utakapoenda, ama zako ama zangu, penzi lako juu yangu halitoisha kamwe. Nakupenda Pita, please. Naomba usiniache. Mimi nilishakwambia yule mzee wewe achana naye. Mimi nakupenda wewe Pita. Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Mimi niko tayari kwa lolote lile litakalotokea. Mimi nilishakwambia huyu mzee niko tayari kumwacha hata sasa hivi nikakufuata. Nakupenda Pita jamani, usinifanyie hivyo mpenzi wangu. Kwa nini umeondoka? Nilikuwa nimekuzoea.
Oh, vipi sasa?
Poa, vipi kwani?
Sasa mbona kama hivyo unanizungusha?
Yaani nakuzungusha kivipi unanichanganya?
Sababu tokea kipindi kile unajua tumekutana kule kwa mzee Ngurumo, umeona? Nikakuelekeza mazingira, umeona bwana. Nikamwambia bwana, ukaniambia bwana jibu lako nitakupa, lakini kama hivi unanizungusha kama naomba kazi bwana.
Lakini si nishakwambia kwamba sihitaji kuwa kwenye mahusiano kwa sasa. Sijakwambia.
Sasa wewe usipokuwa
Kwenye mahusiano kwa sasa. Ama sijakwambia.
kwenye mahusiano hii dunia itatembeaje na wewe?
Hamna, yaani mimi na yaani nahitaji kuwa yaani niko single, yaani niko free.
Dunia
Sitaki kuwa kwenye mahusiano.
Sikia nikwambie, dunia inazungushwa na haya mapenzi, au sivyo? Na sisi ndo wenyewe. Wewe kama hivyo mwanangu, mimi nakuelekeza uelewe kama hii namba yako hii umenipa namba haitumiki, si na namba si ya bajaji
Ndio hivyo.
Vipi shemeji?
umenipa.
Yaani kumbe naona mke. Ah, nakupenda sijui nini na nini. Kaka wewe huna hata aibu, kumbe una mke. Hebu uoge una aibu. Makaka mengine sijui yakoje.
Sikia bwana shemeji. Kisa kumuoa dada yako ndo unanifuatilia kwenye mishe kama hizi tunaharibiana. Mambo gani unaniletea wewe mwanangu? Mimi sipendi ujue haya mambo yako. Jana nilikustiri ujue. Umekuja oh mara yeye unajidai unasuluhisha. Mimi sipendi ujue mambo yako unayofanya. Sikia mwanangu. Wewe ukiendelea na pigo zako hizo. Oya wewe. Wewe ni shemeji yangu lakini mimi sipendi. Wewe unataka kufanyaje?
Ndio hivyo hivyo.